Ah, mazoea mabaya mimi nakwambia, kwa sababu haiwezekani mimi nakutumia meseji nini, we nani? Odi zama zama zama, ha? Yaani bwana huyu sielewa kitu gani? Hmm?
Mbona unapiga makelele?
Sasa napiga makelele yapi wakati mimi nimekufuata? Napiga makelele yapi?
Wewe unanifuataje nyumbani wewe?
Sasa mimi unataka nikufuate wapi? Kituo cha polisi? Kwani wewe umekamatwa?
Au basi ongea.
Wewe umekamatwa, mimi nimekufuata, ndio nimekufuata kwenu. Sasa ulitaka basi ungeniambia kama umekamatwa upo kituo cha polisi ningekuja.
Wewe, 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 wewe.
Mbona meseji unijibu? Nini?
Wakikusikia huko ndani nyumbani hawataki hata kukuona.
Ah,
Wewe kama umejikamilisha ndo uje.
afu bwana huyu bwana si anaongea nini?
So ukija hivyo hivyo kiselasela, ndugu yangu utaniponza.
Wewe mimi nakuuliza hivi, kwa nini hutaki kujibu meseji zangu? Mimi nimekwambiaje? Si uje geto?
Mimi nakujaje sasa kaibu
Njoo geto, njoo geto. Mbona wiki ya tatu hii zama mimi unanizungusha, njoo geto hutaki, njoo geto hutaki. Maana yake ni yani nakuwa na mpenzi kama na mpenzi mtazamaji.
watu wako nyumbani, kuna wageni.
Watu ndo nataka wasikie sasa leo. Yaani leo kama mbwai mbwai tu. Mimi haiwezekani mimi ukitaka nini mimi nakutumia. Ukitaka wewe mbona ukitaka vitu vyako kwa wakati mimi navifanya. Wewe njoo geto toka wiki. Wewe subutu. Hapa tunaondoka wote.
Nenda basi, tangulia basi,
Yaani kama watu mimi ndo nataka wanisikie sasa.
tangulia basi, nenda kidogo, hivyo utaniponza.
Nini? Mimi nikitangulia wewe uje, mimi nakujua zama.
Nenda na nitakuja, nitakuja,
Unakuja kwa angalia sasa anatangulia anifuate. Njoo, njoo.
nitakuja baadaye.
Hii sasa kumbe baadaye mimi nikajua labda nikitangulia hapa nao nakuja hapa tuondoke hapa tunaondoka wote.
Siwezi kuja siwezi kuja sasa hivi, baadaye ndo nitakuja.
Hii baadaye ya nani? Baada ya sanga.
Uwe nenda, mimi nitakuja.
Baada ya sanga. Ah,
Vipi hapa? Hmm?
ah.
Vipi hapa kuna nini? Eh?
Ah, mna nani ndo nilikuwa namwambia huyu nani? Da.
Kama wewe nani? Wewe vipi?
Ah, nani ndo nilikuwa na nani rafiki yangu.
Hapo sikiliza wewe.
Sasa mm.
Mkaka mzima handsome mzuri namna hiyo unashindwa kutumia uvulana wako. Yaani unakuja mtu unasimama namna hii uchochoroni unajisikiaje yani kwa mfano? Wewe wazazi wetu wajui?
Mm.
Eh? Wajui? Wewe hujui mila ya kumtaka mwanamke unavyotaka kuwa naye unatakiwa ufuate prosesi zipi hujui? Kwa hiyo unamtoa hapa kwenye mageti unamsimamisha namna hii ndio ili iweje? Sasa afu nasikia unamfokea kabisa. Wewe wamemlipia nini huyu?
Ah.
Eh?
Sawa.
Kibaba kina haya hiki, hebu kione vile kilivyo. Wewe ukimtaka mtu hakikisha kabisa unatoa process zote unazijua. Lete basi hata umekuja na nini sasa hapa? Hebu tuone. Ndo misuruali yako tu hata 10,000 una. Biashara ya kumfokea fokea ndugu yangu namna hiyo sitaki. Unafoka tu yani tena una ujasiri mtoto wa kiume. Hujaja wiki nzima, mwezi mzima mimi niko sisikii. Mwezi mzima hujaja na kupigia simu sio ya kujibu message wewe nani? Wewe ndio ulomnunulia simu? Eh? Wewe ndio ulomnunulia simu? Wewe anakutiliaga vocha? Hata vocha kumwekea umwekei, alafu ujibu meseji. Hizo meseji azijibu na nini? Ona kilivyo. Nywele zimekuchachamaa, zimekusimama kama mizizi ya bangi. Huna haya wewe. Hebu tutokee sisi hapa.
Samani, samani, samani.
Unataka kujieleza nini?
Ah, yani umeona mimi nimekuja kwa nia nzuri. Umeona? Ndo maana hata mwanzoni yeye mwenyewe nilimwambia nijulikane nyumbani hapa ili wanijue mimi nilivyo. Umeona? Kwa hata nilivyokuja hivi ndio nilikuja na wanijue. Sema sasa mistake tu ndo nimekuja hivi, lakini sio kwa ubaya, ila huyu mimi nani.
Kumbe watu wakija kujulikana ndo wanakujaga hivyo.
Ah,
Kwa hiyo unajileta wewe mwenyewe tu ndio uje ujulikane, afu unasimama hapa kichochoroni. Ndio umekuja kujulikana. Sasa si ungeingia hata ndani ungepiga hodi useme unaingia ndani kwenda kujulikana.
sasa
Sasa hapo umejulikana nini?
lakini mimi nimempa huduma we, nilikuwa namhudumia we, ongea mwenyewe hapa.
Kumhudumia mwanamke ni jukumu la mwanaume.
Eti zama mwambie huyu nani dadako, mwambie mimi unamhudumia, simuona nani weupe, mimi namhudumia nani?
Hujawahi kumtumia? Hujawahi kumtumia?
Basi sawa, tufanye kitu kimoja. Kwa sababu mimi nishachoka na maneno. Zama mimi nakuja kwenu, nimekuwa mpole, nasemwa nimekuwa mpole, kumbe dada yako, nilijua mama yako, kumbe dada yako. Sasa kama kumbe dada yako ipo hivi, kuanzia leo nataka gharama zangu.
Kwa hiyo unaniita kibegi. Gharama gani? Ipi? Gharama we, gharama ipi?
Nisikize kwanza nikwambie, huyu hapo umeona huyo kashakula vitu vyangu kibao. Au vipi? Mimi namtumia meseji, njoo anga zangu, njoo anga zangu, hataki. Wiki nzima, wiki tatu zinapita. Mimi nikajua sijui nani, kumbe dada yake. Wewe mwenyewe mshamba tu. Wewe ujue, kumbe no washamba tu nyote.
Gharama gani uliotumia? Gharama ipi? Yaani hapa upate hata 100.
Sasa umesikia kama nakwambiaje? Wewe hapo nakwambia hivi, ama zako ama zangu, vitu vyangu utavitoa.
Kitu gani?
Kwa mimi
Hakupi hata, yaani hata chochote upate.
alafu wewe usio unaongea ongea sana, usio unaongea sana, unakuwa unajishushia heshima, sio unaongea ongea sana.
Nini?
Wewe unajua mimi na wewe tumepatana vipi au? Kwa hiyo ndio umeamua kwamba mimi leo ulijua kabisa naweza nikaja, ukaona wewe umweke dada yako attention ili aje kunisemanga, alafu vitu vya kwangu mimi.
Yaani hatuchezewi ovyo.
Sasa wote mtakuja geto, nakwambia.
Hakuna cha kujegetwa nini. Wewe ukimtaka huyu fuata prosesi zote zinazotakiwa.
Unaita ushamba huo ushamba, na nakwambia nigie vitu vyangu mimi niondoke.
Vitu gani?
Ngoja wewe usishupalie dada yake ujue.
Unataka kufanyaje?
Nigie vitu vyangu mimi niondoke.
Unataka kufanyaje kwa mfano? Nini?
Mimi nataka vitu vyangu.
Nini? Kitu gani?
Zama, zama, muona ulichokifanya. Haina noma. Haina noma.
Chukua.
Yaani kuanzia leo, yaani kuanzia leo wewe hapo ukiona sura yangu sehemu yoyote ikimbie, nakwambia.
Mtu anachotaka kuchukua. Bwana, nani ana shida na wewe bwana wewe?
Tena ya dada wewe, ngoja wewe, naweza nikakuta tena wewe unaonekana hata mtu wa baba, naweza nikakutana naye baa, afu uone nitakachokufanya.
Nani ana shida? Mimi nini? Hey. Fanya hivi, tunakutana baa na huna la kunifanya.
Mshamba wewe. Wewe unaharakia vitu vya watu, unaharakia wewe, unajua tumehudumiana vipi, tumekubaliana vipi, unajua wewe. Wewe unatamani hata nikupigie makofi, sema haina noma, unanichungulia mimi.
Mpige huyu hapa, mpige.
Wewe ndo unajifanya unashupalia dada yake.
Mpige, mpige huyu hapa kama unaweza.
Ngoja
Yaani wewe kama una jeuri mimi ya kunivuka mimi hapa. Huyu hapa mpige makofi. Jeuri hiyo huna. Yaani jeuri hiyo huna. Najisikia leo unaonekana kabisa mwanaume ambaye haujatimia.
nani ako zama, mimi ulikuwa unanichuna, kumbe unaniona sijatimia, lakini bado unanichuna.
Wewe, kwani unaongea na nani hapa?
Dada yako kajuaje kama mimi sijatimia? Kwa hiyo wewe unahadisia, kumbe una sema haina noma, takutana one day yes.
One day yes wapi?
Ngoja one day yes, tutakutana.
Kaa hapa nikupe vipande vyako. Unaenda wapi?
Niache mimi naondoka, naenda na mambo yangu.
Unaenda wapi? Umeshashindwa.
One day yes. Sema haina noma.
Umeshindwa.
Unajua umesikia nani?
Nini?
Umesikia wewe hapo nitakachokufanya, ngoja uone. Huyu atalipa shamba.
Nenda bwana wewe. Ushaishiwa sela. Huna mpya.
Mimi namtumia message aje geto.
Bwana chekesha maneno.
God have mercy upon us.